Baba wala mama, yatima ni mimi,
Ehe, Msukuma.
Niambie mama.
Mambo.
Shwari mambo.
Ehe, unaitwa nani? Mambo vipi?
Naitwa Profesa Kulenga.
Sasa mimi nikaona eti hapa ili barabara eti sio Mwanza. Hapa ni Mwanza.
Hii ndio Mwanza bana, mtakuja.
Mwanza wapi?
Mtakuja, ndio mtakuja au kilimo.
Kilimo.
Kilimo B.
Hey, barabara yenu sasa mwanangu.
Bora hii ni mpya.
Eh?
Je, ingenyesha mvua?
Yaani ungeiona jana.
Hii ni mpya hii.
Sasa ungeiona jana.
Ukute mvua imenyesha.
Eh.
Ah, wewe utakubali.
Pakiwa pamenyesha papitiki kabisa.
Ah, utakubali tu hata wewe mwenyewe. Hii ni mpya. Tumeziba ziba kidogo tupite.
Sasa serikali za mtaa zinafanya nini?
Ah. Wapo.
Hmm?
Wapo wametulia.
Hawaoni shida?
Sasa wanakata pila.
Wana? Si wanaomba halmashauri.
Wanakata pila. Utapewa mwaka ujao labda.
Sasa pakinyesha mvua na watu wanazikwa, kwa sababu pale kuna makaburi nimeona. Watu wakiwa wanazikwa na barabara imeharibika hivyo inakuwaje?
Unazika. Ah, unakuja kigumu hivyo hivyo tu.
Wanabeba kichwani.
Wanakuja ikifika pale wanashusha, wanabeba, wanakuja wanazika, wanarudi.
Unaitwa nani?
Profesa Kulenga.
Mimi ni nani?
Wewe si Flora, nitetee.
Waweja sana mwanangu.
Teta.
Kuna vitu vingi ambavyo mimi huwa sivipendi.
Eti.
Hata wewe kuna vitu ambavyo vipendi.
Yes, kweli.
Ni nini usichokipenda wewe?
Mimi sipendai kunyanyasa mtu.
Kunyanyasa mtu. Na nini kingine?
Ah, hivyo tu sipendi kunyanyasa.
Hicho ndio usichokipenda.
Sipendi kabisa.
Na yeye hapendi kunyanyasa watu jamani. Mimi sipendi hizi barabara zinaharibu vigari vyetu vibajaji.
Unaelekea wapi sasa?
Ninaenda kuonana na mwenyekiti wa mtaa.
Ah, hapo kwenye kona hapo.
Ehe.
Haina shida.
Waweja.
Karibu sana.
Waweja sana.
ni mimi. Sina baba wala mama, yatima ni mimi. Maradhi yaniandama,
Ya mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge inayokujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza. Tuko wilaya ya Ilemela na huu ni mtaa wa Kilimo B jirani na makaburi ya huu mtaa. Tumepita barabara sio nzuri kidogo, lakini tumefika. Tunakokwenda ni kwenye familia ambayo tulipata taarifa na picha baadhi tulitumiwa kutokana na mama mmoja ambaye anaonekana mwenye shida ya akili akiwa anamlea mtoto wake kwenye mazingira magumu sana, na huyo mtoto akionekana ni mtoto ambaye hapati matunzo sahihi. Tumefika hapa, tunakwenda ofisi za mwenyekiti wa mtaa. Tutaanzia hapo tujue nini ambacho tumekuja kufanya hapa. Ongozana nasi mwanzo mpaka mwisho wa hili lililotuleta hapa.
nitetee, nitetee, nitetee mimi. Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi. Nitetee, nitetee, nitetee mimi. Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi.
Alafu sikiliza, kwenye ile familia ni wapi?
Kwenye familia ni pale mbele, ni mbele, yani pale mbele bati pale bati ile inaonekana jembo jembo pale pa waziwazi, ndo pale.
Ndo hapo. Hiyo ndo nyumba yake. Okay.
Pale pale
Wasukuma tunaenda wapi?
Hapo
tunaenda
Wapi?
ameshasema mbali,
Alafu cheki dada anakwambia
panda huo mlima
sema sio
hivi, tunaenda hapo.
tukiteremka tunafika.
ameshakwambia tunapanda huu mlima,
Hapo.
Aka hapa kampando, wakati tukiteremka tulishafika.
tukiteremka tumefika kwa mwenyekiti, alafu tena tunarudi huku.
Yeah. Kweli Wasukuma ni watu ambao huwezi kuwasukuma na hawawezi kwenda bila kusukuma. Tumeshatembea zaidi ya kilomita 3. Kila tunapoenda tunamuuliza hatujakaribia, anafanya kimkono chake ni hapo tu. Kwa hiyo na sisi tunazidi kwenda tu. Yaani nimeshachoka. Sasa nimefika hapa namuuliza na hapa ananiambia ni hapo tu, tunapanda kwa mlima tunashuka alafu tunapanda tena. Sasa leo nirudi au niendelee kwenda? Ila kwa sababu tayari nimeshaanza safari. Let's go. Mungu wangu.
Nitetee, nitetee, nitetee mimi. Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi. Nitetee, nitetee, nitetee mimi. Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi.
Kweli si dada ni mchape, si niendelee kwenda Mungu wangu. Yaani asikilize, eti bado dakika 10.
Na bado tunaenda huko, turudi tuende kwenye tukio, kwa sababu tunakwenda ni kwa mwenyekiti tu. Kwenye tukio bado ni kuna mwendo. Umeshayavulia maji nguo kuyaoga, lazima utaoga.
Nitetee, nitetee, nitetee mimi. Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi. Nitetee, nitetee.
Hodi. Habari ya saizi?
Salama mama, karibu.
Poleni. Tunasema hongera na kazi eh?
Tupo.
Hongereni na kazi.
Tukiongea tunaweza tukasinzia tukashindwa kufanya kazi.
Kwa hiyo tusizungumze. Poleni.
Tuko kazini hapo, sawa.
Hongereni na kazi. Asante. Ya mtazamaji wa makala yetu, tumefika kwenye ofisi za serikali za mtaa na hapa tuko na mwenyekiti wa eneo hili ambaye atatuambia vizuri kabisa hapa panaitwaje na jina lake, alafu tutakwenda kumwambia kile ambacho kimesababisha hata tukafika ofisini kwake kumuona. Lakini kama nilivyokudokezea hapo mwanzo kwamba tumekuwa tukipata taarifa kama kuna ukatili au shida inayoendelea mahali, inabidi tuweze kufika na kuangalia jinsi gani ya kutatua lile tatizo ambalo lipo kwenye jamii iliyotuzunguka. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tuendelee na kilichotuleta hapa. Mwenyekiti, hongera na kazi.
Tunamshukuru Mungu.
Na kwanza tumepata tabu kufika hapa, tumeacha gari kule makaburini. Kwa hiyo tukaja kwa miguu, tunaambiwa ni hapo tu.
Kweli poleni sana.
Unapanda tu kamlima unashuka ni hapo tu, mpaka tumejikuta tumetembea kilomita za kutosha.
Sawa sawa.
Mi kwa majina ninaitwa Dr. Flora Lauwo kama tulivyoongea kwenye simu, na tunafanya kazi ya jamii haswa kutetea watoto wanaofanyiwa ukatili, lakini vile vile pia mama na jamii nzima kwa ujumla.
Sawa. Ndio. Sawa.
Kuna majirani ambao ni raia wako walitupigia simu kwamba kuna mtoto anapitia changamoto kubwa kidogo.
Sawa.
Walivyotuonyesha picha tukaona tufunge safari moja kwa moja tuje.
Sawa. Kwa majina naitwa Heli Musa Manamba, ndio mwenyekiti wa mtaa huu. Mtaa unaitwa Kilimo B ambao uko katika kata ya Igoma katika wilaya ya Nyamagana.
Kumbe hii ni wilaya ya Nyamagana.
Naam.
Sasa mwenyekiti, kuna hii picha hapa ya huyu mtoto.
Ndio.
Hebu muangalie, unamfahamu?
Huyu mtoto namfahamu.
Unamfahamu? Na yuko kwenye eneo lako la kazi.
Yuko kwenye eneo langu la kazi.
Na changamoto anayoipitia wewe unaijua?
Kuhusu changamoto anayopitia, ni kweli yuko katika mazingira ya namna hii, na mamake yuko katika namna hii. Babake ndo kidogo anajielewa, lakini mama na mtoto kweli mazingira ndo haya halisi.
Mamake ni ana shida ya akili.
Mamake ana shida ya akili.
Na mtoto
Mtoto kwa vile bado ni mtoto hatujajua nani ukuaji wake, lakini yuko kama vile sawa, lakini kwa vile anaishi na mama ambayo yuko katika mazingira haya, kwa hiyo na mtoto anaonekana yuko katika mazingira tatizo hilo hilo, kwa sababu mtoto anachukua mazingira ya mama zaidi.
tatizo hilo hilo.
Kwa mama jinsi anavyomlea mtoto na jinsi alivyo, kwa hiyo unaweza kuchukua kwamba mtoto yuko vile, kumbe mtoto hayuko. Kwa kumtazama tu mtoto anaonekana yuko katika hali nzuri, lakini kwa vile anaishi katika mazingira ya mama yuko katika jinsi hiyo, moja kwa moja tu huwezi jua kwamba mtoto yuko vipi au yuko vipi.
Na huyo mzazi wake baba anaitwa nani?
Mzazi wake babake anaitwa, namjua jina maarufu, anajulikana Mzee Manyau.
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 Anafuga paka?
Hapana. Yaani ni jina tu ambalo limezoeleka tu hivyo. Sasa kwa vile kipindi cha nyuma, miaka ya nyuma, story yake inasema kwamba kwake kwa kuna manyau mengi mengi.
Paka wengi.
Mapaka mengi mengi. Sasa kutokana na zile mapaka yaliyokuwa pale ndio likawa jina tu Mzee Manyau. Ndo nani? Lucas. Lucas.
Lucas.
Lakini jina ambalo linafahamika sana hata ukiuliza mtaani kwa Babu Manyau.
Ni mzee Manyau. Babu Manyau. Lakini wewe kama mwenyekiti uliwahi kumtembelea huyu mzee na kuona familia yake, kwa sababu Katika wale watu ambao ni Wasamaria wema waliotuletea taarifa, wamesema kwamba huyu mama wa huyu mtoto anafungiwa ndani muda mwingi, lakini pia mtoto yawezekana na muda mrefu hajakutana na maji, na ndio maana unaona nywele zake zimekuwa kama zimejisokota, kama kweli mtu mzima mwenye kichaa.
Naam. Sawa. Ndio. Sawa. Ndio.
Kwa hiyo ndio hali ya mtoto. Wewe kwa sababu yule baba ni mzima, uliwahi kumtembelea ukajua labda kuna tatizo gani?
Ndio.
Kwa sababu nimeona pia hapa kuna TASAF na wale watu wanaopata michango kutoka TASAF wenye shida, ndio.
Sawa. Ndio. Sawa, ni kweli kuhusu yule baba kiukweli, yani kwamba hana ujamaa na mtu yeyote. Ina maana sidhani kama unaweza hata ukamfika ukamweleza moja mbili tatu akakuelewa. Yeye anajua ni uko sahihi kabisa kwa yale maisha anayoishi.
Kwa nini watu wanamwogopa? Maanake hata tulikopita huko wanasema naenda kwa yule mzee Mambwa. Jamani, msiseme. Kwa nini watu wanamwogopa?
Yani jinsi alivyo, yani kwamba yani pale nyumbani kwake sidhani hata kama kuna mtu aga anafika na ukanyagapo. Kwa sababu gani? Yaani yeye akitoka kwa mfano ameenda kwenye shughuli zake, habari ya nyumbani kwake na nini hatakiwi mtu mwingine, hataki mtu mwingine ajue. Ndio maana yeye anawafungia ndani mtoto na mama yake, anaondoka.
Kwa hiyo anawafungia wale ndani.
Sasa ina maana yale mazingira tu vile anavyoishi, ina maana ni vigumu sana kwenda kumfuatilia na kujua jamaa na anaishije. Ina maana hataki kabisa mahusiano na mtu yoyote.
Huyu mzee Manyau, Mambwa na kadhalika, ana mke mwingine au ana mtoto mwingine tofauti na huyo
Kwa maelezo au kwa fununu ninavyosikia ana mtoto mwingine, lakini huwa sijui yuko wapi, kwa sababu pale sijawahi kuona hata mtoto mwingine amekuja au ndugu au jamaa. Mimi namuona tu yeye na mke wake hivyo na mtoto wake vile.
na huyo mtoto.
Kwa hiyo ina maana nasikia sikia tu kwamba ana watoto wengine, lakini sijawahi kuona kabisa kuwadhibitisha.
Yeye anafanya shughuli gani?
Yeye anajishughulisha na biashara ndogo ndogo za ujasiriamali, huwa ananunua sabuni za magwanji hizi anapeleka vijijini.
Kwa hiyo kama wakati huu yupo au hayupo?
Mara nyingi nahisi atakuwepo. Leo juma ngapi?
Leo ni Jumanne
Atakuwepo kwa sababu huwa anatoka siku za minada.
nadani. Mwenyekiti, tuko ofisini kwako, wewe ndio serikali yetu kwa sasa hapa tulipo, na lengo letu kubwa ni kumwokoa yule mtoto na mama.
Naam. Naam.
Yawezekana mama ni mgonjwa tu, anaweza katibiwa, lakini since amefungiwa ndani bila huduma yoyote, na kama unavyosema yule mzee ni mtata, anaogopewa.
Sawa. Sawa.
Tunafanya nini kuokoa mama na mtoto pale walipo?
Sasa iko hivi sawa, uwezo wa kufika pale upo na hakuna kizuizi. Kwa sababu gani? Yumo ndani ya mtaa, na mimi kama mwenyekiti wa mtaa lazima atii kila ambacho kipo, na kizuri tunachokwenda kukifanya pale ni kutafuta usalama wa familia yake zaidi na kujua kinachoendelea zaidi juu nini ya familia yake. Kwa hiyo hamna shida kinashindikana kufika pale.
Yule mwanamke ambaye ndo ana shida ya akili hapigi watu?
Hapa anapige watu wema, ni mpole sana.
Ni mpole. Okay, basi tunashukuru tumempata mwenyekiti wa mtaa huu, ni mtu mmoja mstaarabu sana, ametupa ushirikiano na amekiri kwamba anamfahamu huyo mtoto, lakini inasemekana kwamba huyo mzee ambaye anajulikana maarufu kwa jina la Manyau au mzee Mambwa ni mkorofi kidogo, kwa hiyo haingiliki. Lakini leo Nitetee pamoja na crew nzima tuliokuja nao pamoja na mtaa wake, tutakwenda kuangalia jinsi gani ya kuokoa yule mtoto pamoja na mamake. Tunaendelea.
Nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.